Naam, yes, mtazamaji wa Tuty TV, leo tumepata bahati ya kuweza kufika makao makuu ya Simba Sports Club. Tutaenda kupiga story na wadau kuelekea katika mchezo wa dabi ambao unaweza kupigwa kesho katika uwanja wa Taifa wao wanaitwa kwa Mkapa. So tunaenda kupiga story na wadau ambao wapo hapa katika foleni, wao wanachukua tiketi. Bana mjomba, vipi?
I say safi kabisa, mambo vipi?
Wewe mzee?
Fresh kabisa.
Pole sana, naona foleni ndefu kuingia kule ndani.
Da, ndio hivyo, batajiandaa mapema kwa ajili ya kesho.
Ndugu yangu, unazungumziaje kwa mchezo wa kesho ambao tunaenda kukiwasha pale katika uwanja wa Mkapa mzee?
Najua wewe mwenyewe timu naijua jinsi ilivyo. Timu ni nzuri. Ushindi lazima upatikane siku ya kesho.
Kuna upinzani mkubwa sana.
Tunajua, lakini lazima la kesho wakae tu. Yanga hamna kitu sasa hivi.
Mjomba, unakaa kweli?
Hamna timu pale sasa hivi nakwambia mjomba.
Kweli?
Kabisa.
Mbona wao jamaa wanaongea sana kule?
Ukiangalia sasa hivi timu yao ni mbovu kabisa, yani kuliko ukilinganisha timu yetu sisi. Yani kesho ni mazoezi tu ambayo tunaenda kuyafanya kesho kwa ajili ya mechi ijayo ya Kaizer Chiefs.
Unawaambia nini mashabiki wa upande wa pili? Hebu mwambie kitu pale, waambie kitu mashabiki.
I say mimi nataka kuambia tu mashabiki wa Yanga kesho tu waje waone, lakini goli ambayo najua hazipungui kuanzia 2 na kuendelea kabisa.
Yes, mtazamaji wa Tuty TV, tuko katika makao makuu ya Simba Sports Club na hii ni foleni ambayo unaiona mashabiki wanaingia ndani kuchukua tiketi, lakini pia ukiona hapa wengi wao wanakuwa wanaweka logo katika t-shirt zao au jezi zao ambazo wanakuwa wanazinunua hapa makao makuu ya Simba Club. Bana mjomba, vipi?
Fresh baba.
Shwari.
Sure.
Mambo vipi?
Kama kawaida.
Pole sana.
Ah, asante.
Foleni ndefu.
Ah, kawaida.
Inakuwaje mzee? Wewe ndio unaingia kufanya nini kule?
Ah, baba naenda kukata ile tiketi hapo baba, nizame hapo ndani kati hapo.
Umekaa muda mrefu sana toka nimefika naona kwenye foleni hapo.
Ah, kawaida ndio hivyo baba la baba, tunapambania hivi.
Unauzungumziaje mchezo wa kesho?
Mchezo wa kesho ni mzuri kama kawaida, si unajua tena timu yetu ilivyokuwa vizuri nini, kila kitu kipo vizuri. Kwa hiyo sisi kesho tunaenda kukamilisha tu kile tufanya fanya mazoezi kuja kujiandaa na nani na mechi ya Kaizer Chiefs, basi tunamaliza.
Nitajie wachezaji wako wawili ambao unawaaminia katika game ya kesho.
Unajua kabisa baba mzee mzima kabisa pale kuna Chama, kuna Miquissone, kuna
Ah, kusikii bwana, hebu waambie hapa bwana, waambie hapa bwana.
Si unajua tena kabisa baba kuna Chama, kuna Morrison. Kuna Morrison hapo, kuna Mkude, kuna Ruanga hapo, kuna Shabalala, kuna
Lakini mjomba, upande wa pili wamejipanga kule.
kawaida sana.
Wamejipanga upande wa pili kule.
Wa kawaida sana wale.
Eh? Wana yule jamaa anakimbia kama digidigi, wanamuita nani yule?
Yaani wale hamna wale. Ah, wapi yule mkimbia yule ni nani yule? Ni mtu wa riadha, sio mtu wa mchezo yule.
Nani? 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 Sio mchezaji yule?
Ule sio mchezaji yule, ni mtu wa riadha baba. Yule ni mtu anakuja kujifunza riadha zake, anafanya mazoezi ya riadha. Wewe yule sio mchezaji.
Eh? Huyu jamaa ana masiala wale.
Kwa hiyo kesho mimi kawaida, yani kesho cha kuomba tu.
Kwa hiyo jamaa ni mwanariadha sio mchezaji.
Yule mwanariadha sio mwana mpira, sio mwana soka yule. Kwa hiyo yule anajifunza funza nini? Kukimbia riadha. Kwa hiyo hapa sisi kesho tunachoomba hapa.
Mwanangu, kuna mtu anaitwa Baba Levo, unamfahamu?
Ah, Baba Levo yule tunamjua sana yule. Si unajua tena yule mzee wa maneno neno mengi nini, lakini ameongea sana.
Huyu jamaa kuna vitu anaongea sijui Manuno FC si na nini.
Sasa anakuja kumfananisha na mtu kama Haji Manara wapi na wapi baba na wewe. Si unamshusha Haji Manara hadhi zake kabisa yule.
Hebu waambie wana Simba wote ambao wanafika uwanjani kwa siku ya kesho.
Ah, kesho kama kawaida baba, tujae kama kawaida, kama kawaida yetu tunajaza uwanja, tuje tushuhudie burudani ni nzuri nini kama kawaida. Si unajua tena yale mambo yetu madogo madogo, unapiga pasi nyingi kama kawaida. Kwa hiyo kesho hapa cha kuomba tu ambulance ziwe nyingi sana pale uwanjani, maana najua kuna watu wengi sana kesho watabebwa sana pale uwanjani. Yaani mpira utapigwa mwingi sana, sio wa kawaida ule ambao sio haupo nchi hii. Kwa hiyo hata wenyewe hapa siku hizi tunapiga mpira ambao unaeleweka dada.
Haina noma, haina noma, haina noma, haina noma. Bado naendelea kupiga story na washikaji ambao wao wapo katika klabu ya Simba. Bwana mjomba, vipi?
Safi.
Mambo vipi mzee? Mzee wangu, hebu geuka kidogo tupige story kidogo. Naona umetingwa kidogo. Mambo vipi mzee?
Fresh kama kawaida, kama kawaida.
Inakuwaje? No, pole sana mzee.
Ah, asante.
Naona da mnakimbiza kweli.
Kama kawaida.
Eh bwana, naona watu ni wengi, foleni ni ndefu.
Ndio.
Hii ni kwa sababu ya game ya kesho au inakuwaje?
Game ya kesho kama kawaida.
Ah. Wewe mwanangu umevaa jezi ya Simba. Unaizungumzaje game ya kesho?
Game ya kesho ushindi kama kawaida.
Eh?
Kama kawaida yani.
Umejipanga?
Tumejipanga kila kitu yani.
Kabisa? Unaweza kukimbiza?
Ah, unaweza kukimbiza kwanza kwenye kiungo pale tumekamata pale.
Umekamata?
Tumekamata ukimweka Lali Bwali hapo.
Wale jamaa wanatamba sana, wale jamaa wanatamba sana.
Ah, hawana uwezo, hawana timu babu.
Wale jamaa cha masiala wale.
Hawana timu kabisa.
Wale jamaa wana mtu anakimbia yule kama digidigi yule.
Hakuna.
Eh.
Ile pikipiki tu hamna kitu.
Ile pikipiki ile.
Hamna kitu.
Boxer.
Boxer tumwekesha balala pale. Watu wanatembea naye tu.
Wewe mwanangu na masiala wewe.
Hamna, serious, tuko serious.
Mwanangu, kuna mtu anaitwa Baba Levo, unafahamu?
Baba Levo namfahamu.
Yule jamaa kuna vitu anaongea ongea toka juzi jana mpaka leo, kuna vitu anaongea ongea, unamwambia nini?
Ah, Baba Levo hana chochote kwa sababu Baba Levo hana chochote kwenye mpira, yani atuachie mpira kwa sababu yeye yuko kwenye mambo ya muziki huko.
Hebu mwambie hapa, mwambie hapa. Yule anataka asema anaingia kwenye usemaji, alafu anataka ashindane na msemaji wetu.
Ah, usemaji hauwezi. Ah, mwezi Haji Manara kwa sababu wale wenyewe pale wakina Antonia Nugazi wapo wote, wakina nani wale wote hawamwezi Haji Manara. Haji Manara sasa na Yanga yote nzima anaamudu.
Waambie mwanangu, mashabiki wa Simba wote wanaofika uwanjani siku ya kesho.
Ah, mashabiki wa Simba wajazane uwanjani kesho, ushindi kama kawaida tu.
Haina noma.
Hapo.
Bwana, hao ni mashabiki vindakindaki wa Simba Sports Club na bado tuko makao makuu ya Simba, tunapiga story na mashabiki ambao wao wanaenda kuchukua tiketi kuja kuhusiana na game ya kesho. Kama unavyoona foleni jinsi ilivyokuwa hapo juu, na tunaendelea kupiga story na mashabiki. Bado tupo makao makuu ya Simba Sports Club. Endelea kutufuatilia Tuty TV. Yes, bana, bado tupo katika makao makuu ya Simba Sports Club na bado tunapiga story na wadau. Nimepata mdau mmoja ambaye yupo hapa nje katika jengo la Simba. Huyu jamaa ni maarufu sana. Nimefika utapoambia bwana mtafute Amadi, na nimempata Amadi. Amadi, mambo vipi?
Poa mwanangu.
Inakuwaje mzee?
Fresh sana.
Mishe vipi?
Kama kawa.
Bana, naona mmetinga kwanza, uuzaji wa jezi wote wamekuwa ni wengi kupitiliza.
Watu wananunua kwa sababu si uhakika timu maandalizi ya game ya kesho na mechi zinazokuja za kimataifa.
Ni maandalizi ya game ya kesho ni nini? Za kimataifa. Amadi, mbona umekimbilia kimataifa? Uifikirie game ambayo tunaicheza kesho?
Sasa kesho ile mechi sishaisha.
Mechi imeisha?
Wenyewe wanajua washakufa.
Ah, basi Amadi unanifundisha kitu hapo. Ndio maana tumeambiwa kumbe nyewe mmeshacheza mechi nje, kesho mnaenda kukamilisha au ikoje?
Mechi nje kwa maana tuna kikosi kipana. Mechi nje sio hivyo unavyofikiria wewe.
Kweli?
Unavyocheza mechi nje maana yake una kikosi kipana, kwamba una wachezaji ambao unajua kabisa wanakupa matokeo muda wowote. Ndio maana kucheza nje ya uwanja.
Nilikuwa nimefuatilia sana katika mitandao mingi ya kijamii, unaona mashabiki wengi wakiongea, hasa mashabiki wa upande wa pili, kwamba wachezaji wa Simba au timu ya Simba Sports Club wao wameshacheza mechi nje, na maana kesho wameenda kukamilisha. Hii ina ukweli gani?
Au huo uoga wanaogopa. Yaani hapo walipo maana yake wanaomba hata TFF wapeleke tarehe mbele. Kwa maana wanaiogopa timu, wanajua wachezaji wa uwezo wao wa Simba na ndio maana wanaongea hivyo. Maana yake hapo wanaomba hata TFF apeleke mechi mbele, mradi iwe almanusura kwao, lakini kifo kiko pale pale. Hata kama ikitoka tarehe 30 huko tarehe 40, yani kifo kiko pale pale tu, hawatoki yani.
Amadi, tuzungumzie mchezo wa kesho.
Mchezo wa kesho mchezo mzuri kwa sababu unapozungumzia dabi mechi kubwa unajua Mechi kubwa kwa maana dabi tofauti na mechi zingine unavyocheza. Timu inaweza ikawa mbovu lakini dakika mwisho kwamba mkacheza mpira wa ushindani. Kwa hiyo unajua wenzetu watapania, wanakuja wanakamia, ila sisi tutacheza mpira wetu ambao tunaocheza kila siku, mpira biliani. Kwa hiyo uhakika kabisa kwamba mimi na wasi mashabiki na wanachama wa Simba wafike kwa wingi, uhakika kupata pointi 3.
Lakini upande wa pili wanasema wao wamejipanga. Vipi kuhusu nyinyi?
Wamejipanga kwani tunacheza na vifaru pale baba? Hata kama wamejipanga wao na vifaru pale.
Lakini wale jamaa naona wanatamba sana eti wao wana digidigi. Kuna jamaa digidigi pale wanamuita digidigi.
Digidigi nini sasa? Wewe una mchezaji mmoja, sisi tuna wachezaji kama wale kama 300, wengine hata kucheza hawachezi. Kuna mtu wewe una uwezo, kuna mtu amfananisha na Bwalya pale. Nani? Au Miquissone. Wana wachezaji gani ambao wao wachezaji wazee sasa wewe haya una wewe sijui Saido, sijui nani, sasa Saido sisi tunao kama wale 300, wengine hawachezi. Tena kama wale kwenye Simba wapati nafasi wale. Sisi tuna wachezaji vijana.
Amadi, nitajie wachezaji wawili wa Simba ambao wewe unawaaminia katika game ya kesho.
Mechi ya kesho kwanza Konde Boy lazima afunge. Konde Boy mjeshi, Luis Miquissone. Alafu vile vile kuna mtu anaitwa Chama. Yaani huyo ndo atawapoteza kabisa kesho. Sasa Chama peke yake ana uwezo wa wachezaji wa Yanga kama 10 hivi. Chama mmoja. Kwa hiyo sasa watambe wajipange wanavyojua wao. Ikiwezekana wapewe na ulinzi wa jeshi kabisa, walete vifaru kule labda. Lakini kimpira uwezo huo hamna.
Amadi, kuna jamaa anaitwa Baba Levo.
Hawezi.
Huyu toka juzi anatamba sana kwenye mitandao. Kama umefuatilia na umeona, kwanza anataka kuwa msemaji wa upande wa pili, lakini pia anamponda sana msemaji wetu wa klabu Manara. Hili unalizungumziaje?
Sasa yule si atafuta kiki, sasa yule atafuta. Mimi sijui hata kazi yake anayoifanya kwanza. Labda wewe ndio uniambie afanya kazi gani. Maana mimi sielewi. Yanga mimi najua nani msemaji wa Yanga mimi namjua yule atafuta kiki kupitia Simba.
Mimi mwenyewe sijui. Mimi mwenyewe sijui
Yaani kupitia game hii yeye ndo atafuta kiki awe juu. Swala ambalo haliwezekani. Uwezo wa Simba unajulikana hata mtoto mdogo. Watoto wote sasa hivi unawajua wewe wote washangilia Simba. Kuna mtoto sasa hivi utamuuliza labda anataka Yanga nani? Mtoto wote miaka 5 mingapi ukimuuliza mimi Simba, mimi Simba. Kwa wale wanaforce, yani wanaforce furaha ambayo usoni unaona kama ana furaha lakini moyoni mtu atoka machozi. Ndio Yanga walivyo.
Waambie mashabiki kuhusiana na game ya kesho.
Kuhusiana game ya kesho mashabiki waje kwa wingi. Uhakika wa pointi 3. Yanga kashakufa tayari. Yaani mechi ishaisha, yani uhakika kuwafunga tunao. Kwa mashabiki waje kwa wingi tu, wasiogope. Wanunue tiketi kwa wingi, tena wanunue mapema ili mradi watu wajae pale, kusiwe na movement za ovyo ovyo nje na nini. Kwa uhakika wa pointi 3. Yanga kashafungwa yani, uhakika mapema tu.
Eh bana, Amadi anasema Yanga kashakufa.
Mapema.
Tukutane uwanja wa Taifa kesho saa 11.
Mapema tu, mapema tu yani.
Mapema sana. Mapema sana. Eh bana, umetisha sana.
Mapema, kila mtu na kichinjio chake, mapema nenda kuchinja pamoja pamoja.
Umetisha sana Amadi, umetisha sana. Poa. Nimekutana na mama hapa anatafuta jezi. Mama, habari?
Mzuri, mzima.
Mzima. Mama unaitwa nani?
Leila.
Leila. Leila, naona unanunua jezi. Hii ni kwa ajili ya game ya kesho ama?
Hapana.
Eh.
Mimi ni mwanachama, siwezi kukosa jezi nazo
Ah, kumbe ni mwanachama muda. Mama, twende tuzungumzie mchezo wa kesho. Wewe unaonaje mchezo wa kesho?
Uko vizuri.
Ndio.
Mmejipanga?
Kwa vizuri tumejipanga. Huwezi kuwa kwenye mechi ya dabi afu kukosa kujipanga, lazima ujipange. Japokuwa kuna mwezi mgumu wa swaumu, lakini Mungu ni mwema. Mungu ataleta faraja. Tunaomba uzima kesho asubuhi tupate pumzi mpya, fike uwanja wa Taifa pale kushuhudia Simba atakavyomuua mtu goli 2.
Mama, katika kikosi cha Simba na imani una wachezaji wako wawili ambao wewe unawaamini katika mchezo wa kesho. Hebu nitajie wachezaji ni wakina nani? Yote yule, yote, hata mmoja tuseme, hata mmoja tuseme.
Kwa mapenzi au watakaofanya vizuri kesho?
Ambaye unamwamini katika kikosi cha Chelsea kwamba huyu akipangwa atafanya jambo. Mchezaji yote yule.
Mimi na wachezaji wangu pale wote nawapenda, ila wakiniwekea pale Chama na Mugalu watakuwa wamenifurahisha. Pembeni wakiniwekea Makua Miquissone pale ndakuwa nimeona vizuri kwa mchezo wa kesho. Ninatoa rai kwa mashabiki wa Simba, hususani kwa watoto wa kike. Naomba tujae pale, naomba tupige mayowe pale, japokuwa mwezi ni mgumu, lakini sisi ni Simba. Tutafanyeje wakati timu yetu inacheza? Kwa hiyo natoa rai kwa watoto wa kike wote wa jiji la Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, tunaomba wafike Taifa pale. Tiketi bado zinapatikana hapa. Tunaomba wafike kwa wingi ili tushabikie timu yetu pale.
Sawa mama, nilikuwa pale juu, foleni ya tiketi ni ndefu sana. Cha mwisho cha kuambia mashabiki wa Simba ambao kesho wataweza kufika uwanjani.
Cha mwisho, tunaomba kwanza Mungu atupe uhai wa pumzi kwa kesho.
Inshallah.
Tutakapofika pale, sisi kazi yetu inajulikana ni moja tu, moja tu.
Ni moja tu. Moja tu mama. Hamna nyingine. Moja tu mama.
Sisi kazi yetu mashabiki ni kushangilia, kuwapa morali wachezaji wetu.
Morali wachezaji.
Ila Yanga hawana timu ya kutufunga.
Eh?
Yanga hawana timu ya kufunga Simba.
Mama acha bwana.
Hawana timu ya kufunga
Wale wana mchezaji anaitwa Ntibanzoki, unamjua yule?
Simba.
Yule jamaa balaa yule.
Simjui. Kwanza mimi wachezaji wa Yanga siwajui.
Eh? Ah mama, hebu mwana mama kuwa serious bana.
Siwajui. Mimi nitawajuaje wakati sio mapenzi yangu haya? Mimi na mapenzi yangu bwana.
Sasa mama si ndo mpinzani wako unakutana naye kesho, lazima umjue mpinzani wako.
Ndo nitawahi ili nisikie watakapokuwa wanatambulishwa, ndo pale nitakapowajua. Lakini mimi siwajui. Kwangu kwanza hawana faida. Kwa hiyo siwezi kumjua mtu ambaye hana faida kwangu. Kwa hiyo mimi siwajui. Na nawakaribisha wote Yanga wote.
Tukutane uwanjani.
Tujae kwa Mkapa pale. Tunawakaribisha Yanga wote, wasiogope, wavae jezi, waje kwa Mkapa pale, tunawakaribisha. Sisi ni Simba na sisi ndio wenyeji pale kesho. Kwa hiyo tunawakaribisha wageni waje. Kwa hiyo Yanga hawana mpira wa kutufunga sisi. Pale kuna mbili zetu safi, na wakiongeza mbili kuna 4.
Mama anasema tukutane kwa Mkapa, hana maneno mengi. Tukutane uwanjani.